Habari za wakati na muda kama huu. Hii ni Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania.
Content.
Kama unavyojionea hapo, watu wako wengi sana, unaweza ukashangaa kuna kitu gani, ila ni usafiri tu na changamoto mbalimbali zinazowakabili raia wa Mbagala kuelekea mjini au kutoka mjini kuja Mbagala, na hii ni kutokana na foleni inayosababishwa na utengenezaji wa barabara ya mwendo kasi. Lakini sababu ni nini hasa? Ni utengenezaji wa daraja pale Mtongani. Twende tukashuhudie matukio mbalimbali, na una maoni gani juu ya hili swala ili kutoa ushauri wako?
Hii ndo Mbagala bwana. Hapa unazoziona ni pikipiki, daladala ni kama hiyo unayoiona moja hapo, hizo zingine bado hazijawasili kupita ile eneo. Abiria kama unavyowaona. Haya ndo mazingira yetu. Na watu kama unavyowaona hao wameamua kutembea, na mimi nikiwa ni mwanga mmoja wapo nimeamua kutembea ili kushirikiana na wananchi wa kawaida kama mimi. Wewe unashauri kifanyike nini? Maana gari zinazotoka mjini kuja Mbagala hakuna, na gari zinazotoka Mbagala kwenda mjini ni chache. Kinachosemekana ni sehemu ya daraja ambayo inatengenezwa inashindwa gari kupita. Je, unashauri kifanyike nini ili mambo yaende kirahisi katika hili swala? Na utaratibu uko hivi, bodaboda leo anapakia shilingi 10,000 kwenda Kariakoo baada ya shilingi 2,000 mbili. Ina maana 10,000 hiyo mmoja anatoa 5,000 na mwingine anatoa 5,000 kwa kupakia mshikaki ili kwenda kuweza kufika sehemu ambayo wanahitaji. Hiyo nazungumzia kutoka Mbagala kwenda mjini. Hatari bwana.
Naam, hiki ndio kitovu cha foleni yetu ya kutokea Mbagala kwenda mjini na mjini kwenda Mbagala. Watu kama unavyowaona wanatembea kwa miguu, bodaboda ndio kama hivyo tena, na bei zao ziko juu.
Changamoto hii.
Una maoni gani ukiwa kama mwana Mbagala au ukiwa kama Mtanzania au ukiwa sehemu yoyote ile? Una maoni gani? Kifanyike nini ili mambo yaende kirahisi zaidi?